Mheshimiwa Kalonzo hapa Mwea, Ruto ameumiza hii watu kabisa. Hao ni wakulima wa mchele. Mchele wao umejaa kwa store, umekosa mtu ya kununua. Kwa shamba panya na dinoho simejaa kwa sha. Inaitwa nini dinoho kwa Kiswahili? Konokono. Hawa watu sasa wamekuwa ni kama watumwa kwa nchi yao. Ruto ameshikana na mfanyibiashara ako pale Eastleigh, business partner wake. Wameagiza mchele 5 million tons. Saa ile mchele ya Mwea iko hapa. Mjumbe wa Mwea hawezi ongea. Gavana wa Kirinyaga hawezi ongea. Sasa hapa watu wameumia. Waziri wa kilimo ni mmoja wetu hapa Mlimani, hawezi ongea. Sasa hatuna njia ingine, ni kuvumilia tukingoja siku. Na ndio hawa viongozi wanasema ati mimi na walima. Oh, wewe Riggy G, hapana kuwa mkali kwa wamama. Oh, ngangana na wanaume. Sasa wewe ukiwa mama, ukuwe mwanaume, ukuwe msaliti. Msaliti ni nini? Msaliti. The member of parliament here, the governor, women leaders have betrayed the people of Mwea.
Sisi tungependa, na mawakili wako hapa wakiongozwa na senior counsel wetu, ni lazima tuende tupate ile tu petition ile AFA, ile organization inaitwa ambayo inapeana hizo permits. Ni lazima tujue ni kampuni za nani zilileta hiyo mchele.